Watu wangu eh! Watu wangu ah! Kiambu mpo? Kiambu mpo? Mũrĩ kuo? Sisi tumekuja kusema poleni sana.
Tũgũkĩte mathiko ma mũirĩtu ũrĩa ũrakuire harĩa Kĩrigo-inĩ, ũrĩa ũragũthirwo nĩ rithathi. A 12 years old girl. I am sorry. Tumekuja kusema pole. Na leo tumeingia kwa boma ingine pale chini harĩa hetagwo veterani. Nĩ veterinary, one veterinary. Tondũ hena mwanake wĩtagwo Mwangi kana Mwas, nake ũragũthirwo nda nĩ rithathi arahurũka. Tuseme pole. Tuseme pole. Tuseme pole. Lakini leo tunasema hivi, hawa ambao wanasema ni mtu mmoja alikufa Kiambu washindwe kwa sababu wanajaribu kuficha numbers.
Wale ambao wamekufa hapa Kiambu sio watu wawili, sio watu watatu. Kiambu County kuna watu tisa,
nine ambao wamerejestiwa wamekufa Kiambu County.
Tutawazika na tutalia,
lakini watu wangu hatutasahau.
Niwaulize, mtasahau? Mtasahau? Basi wacha nisikie, nisikie, nisikie. Harambee! Harambee!
Asanteni sana watu wangu.
Andũ a Kiambu mũrĩega? Hamjambo andũ a Kiambu? Hamjambo? Hebu nione salamu zenu. Leo tumetoka Ndumberi kuzika mmoja wetu, mtoto wetu wa miaka 12. Na wakati tumemzika nimekumbuka neno moja. In 1941 kuna mtoto wa miaka 14
Alikuwa anaitwa Emmett Till ambaye alikufa kule Amerika kwa sababu ya civil rights, na akaanza vita ya civil rights, na mpaka wa leo walifanikiwa na wakashinda. In 1976 mtoto wa miaka 12 alikuwa anaitwa Hector Pieterson akakufa kule Soweto, South Africa, akipigania ile vita ambayo baba zao walikuwa wamekufa na walishinda. Sabasaba tulipoteza Bridget, sio kwa sababu alikuwa kwa maandamano, lakini kwa sababu kuna Gen Z walikuwa wanaitisha rights zao.
Kutokana na hivyo example zingine, hata yeye haki ile alikuwa anaitisha itawapata, itapata. Na tunasema pole kwa familia hiyo. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ nĩ tũkũhotana? Mnakubali hivyo? Hata wakifanya nini, tunajua justice will be done. Ni wangapi wamekubali kuwa ni one term? Ni wangapi wamekubali ni one term? Mungu awabariki.